Salamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Babuidi Idris Kitaa cha mtu liwa na mtu chuma kinaliwa na kutu, kama ambavyo unanifahamu, ni mtangazaji kutoka Wasafi Media, kipindi cha Mashamsham kama kawaida. Bana, nimekuja hapa leo nikiwoja kuwaletea utatuzi wa changamoto ambayo watu wengi sana inawakabili. Niko na jopo langu kama ambavyo mnaniona hapa ndani. Leo hatumung'unyi umbea, hatupigi umbea wowote leo, hatuchambi jamani. Leo tunaanza kutatuana matatizo yetu kama kawaida. Kwa karibuni sana waandishi wa habari, lakini kimsingi na kikubwa ambacho kipo nikwambie kabisa, tupo hapa, nimekuja kuwaelezea kuhusiana na dawa yetu maridadi kabisa inaitwa Hulwa, dawa ambayo mimi nilikuwa nikisumbuliwa na tatizo la ngiri. Ngiri yangu ilikuwa ya kupanda, nilikuwa kama anatoka polini Ngorongoro anakuja ananivaa mimi, lakini kimsingi tangu nitumie Hulwa, dawa yetu ambayo imethibitishwa na Wizara ya Afya Tanzania na imepewa kibali ya kuuzwa nchini kote. Tulikuwa mwanzoni dawa ilikuwa inapatikana kule Zanzibar, karibu kwenye barabara kuelekea Bububu pale, lakini pia kwa wakazi wa Arusha walikuwa wanaipata pale karibu na sheli ya Panone, lakini pia Dodoma kule Eliasi karibu na Nam pale ilikuwa inapatikana.
Bububu, naam. Area 6 na Hotel.
Lakini kimsingi tunawaambia kabisa Hulwa kutoka Jamaatul Ihsan inakuja na inapatikana Dar es Salaam kama kawaida. Hapa nimkaribishe ndugu yangu Sheikh Doktori mzito kabisa, sio dokta wa kuungaunga. Maana sio kwamba unakuwa Bin Zuberi unakuwa na mtu anakuambia natibu nguvu za kiume, ukimwangalia mwenyewe sura yake nguvu za kiume hana. Lakini ukiangalia hapa Sheikh yuko vizuri kabisa.
Naam, naam, naam.
Karibu sana daktari.
Shukran sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa kutujalia kuwa miongoni mwa watu ambao tumejaliwa afya na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Lakini pia vile vile kwa jina naitwa Dr. Bin Zuberi, ni miongoni mwa madaktari bingwa kabisa katika tiba hizi za kisuna ambazo tunafanya research ya maradhi, lakini pia vile vile tunaandaa dawa, na si maandalizi tu, ni dawa ambazo tunazifanyia tafiti na tunaziandaa katika weledi uliokuwa mzuri. Idris wakati tumeanza kufanya vipindi pale ofisini kwao alinieleza na tatizo na nikampatia dawa. Ni hii dawa ambayo nilimpatia ya Hulwa, ambayo hii dawa ina mchanganyiko wa mimea mingi. Hii mimea ambayo ipo katika hii dawa kuna mimea takriban 14. Na ni dawa ambayo imeshafanyiwa utafiti, ni nzuri kwa ajili ya kuweza kumaliza maradhi mbalimbali ambayo yapo katika mifumo ya via vya uzazi pamoja na tumbo. Lakini hii dawa pia ni mahususi kwa ajili ya kuweza kuondoa tatizo la ngiri kwa wale ambao wakina baba wanasumbuliwa na ngiri. Unajua ngiri ni maradhi ambayo yanawasumbua wakina baba wengi. Kuna wengine kwenye kipindi cha baridi wanakuwa wanapata maumivu makali ya korodani, au wakati mwingine maungo yao yanapokuwa yakisimama yanakuwa yanaleta maumivu yaliyokuwa makali, au wengine panapokuwa na hali fulani hivi ya mawingu wanakuwa wanapata maumivu yaliyokuwa makali. Sasa haya maradhi ya ngiri ni maradhi ambayo kwanza mfumo wake anakwenda kuathiri kwenye korodani. Na korodani ni sehemu pekee ambayo homoni ya kiume, homoni ya testosterone huwa inakaa hapo. Ina maana mtu ambaye atakuwa na maradhi ya ngiri ni mtu ambaye atakuwa anaathiri homoni na anaathirika pia katika mifumo hii ya korodani. Na miongoni mwa madhara ya ngiri, kwanza hupunguza uwezo wa kina baba kuweza kufanya vizuri tendo la ndoa. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hii homoni inakuwa imeathirika. Kwa hiyo hii dawa tumeweka sababu ambazo miongoni mwa maradhi yanayotibiwa na hii dawa ni maradhi ya ngiri. Tumempa ndugu yetu katumia na alhamdulillah anashukuru mpaka ameamua kuwajulisha na nyinyi. Ina maana hii kitu ni kitu ambacho ni bora na tunapenda watu wengi waweze kuitumia hii dawa ili kuweza kurejesha afya zao vizuri. Lakini pia tukitazama faida nyingine ya hii dawa ya Hulwa ni kuweza kurekebisha female system reproduction, huu mfumo wa kina mama, mfumo wao wa uzazi. Kwa wale kina mama ambao wana maradhi sugu, maradhi labda UTI, maradhi labda ya PID ambayo ni sugu. PID ni hali ya mwanamama kuwa anatoka uchafu kwenye mfumo wa via vyake vya uzazi. Wakati mwingine uchafu huu unaambatana na harufu, au unaweza kuwa una rangi ya mtindi, au wakati mwingine ikawa ni harufu kali kama harufu ya shombo. Hilo jambo kwa mwanamama ni kero na ni shida. Sasa kwa mwanamama ambaye atakuwa na shida kama hii ya kuwa na maradhi ya PID au ana maradhi ya UTI ambayo ni sugu, haisikii dawa, tunamshauri apate hii dawa ya Hulwa ambayo ni dawa itakwenda kumsaidia vizuri. Na Jamaatul Ihsan, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametujalia tumewafikia watu wengi na tunatoa hii huduma kwa wingi. Kwa hapa Dar es Salaam kama alivyosema ndugu yangu Idris, tunapatikana pale kwa Azizi Ali. Kwa Dodoma tunapatikana pale Area C karibu na Nam Hotel. Zanzibar tunapatikana pale Mtoni Kituo. Na mawasiliano ya mtu ambaye anatamani kuwasiliana na sisi ili apate hii huduma ya dawa ni 0656 33 2829, au anaweza katupigia kwa namba nyingine ambayo ni 0769 41 10 95, au vile vile kuna namba nyingine ambayo ni 0677 530 793. Tunapozidi kuiangalia faida ya hii dawa, hii dawa ni bora sana kwa kila ambaye amefikiwa na hii taarifa. Ni kushauri uweze kupata kama utakuwa na maradhi, kwa sababu ni dawa ambayo imeshawasaidia wengi. Hii dawa pia inafanya vizuri katika kurekebisha mfumo wa kina mama, mfumo wa hormones. Mwanamama ana homoni ya estrogen. Hii homoni inapokuwa imepungua, inampelekea mwanamama kuwa hayupo katika hali yake ya usawa. Inapopungua hii homoni, inapelekea pia mwanamama kuwa anakosa hisia ya tendo la ndoa. Kukosa hisia ya tendo la ndoa ni tatizo kiafya, na wapo kina mama wengi ambao wapo katika nyumba zao wamekosa hisia na wanaishi katika mazingira hayo hali ya kuwa hili tatizo lipo. Kuna wengine pia licha kukosa hisia, kuna mwingine yeye hana kabisa ladha katika tendo la ndoa, au mwingine anakuwa anapata maumivu makali. Kupungua kwa hii homoni ya estrogen ina uwezo wa kupelekea pia mwanamama yani akawa ni mtu mwenye hasira mara kwa mara na kuleta wepesi wa maradhi ambayo ni ambukizi katika mfumo wake wa via vya uzazi. Kwa hiyo we mwanamama ambaye unapata shida ya kuwa una tatizo hili, huna hisia, huna ladha, yani mifumo yako wewe haiko sawa, basi ukipata hii dawa ya Hulwa ni dawa ambayo itakwenda kumaliza tatizo lako moja kwa moja. Lakini pia hata kwa kina mama wengine ambao wanasumbuliwa na masala ya uzazi, kwa wale wakina mama ambao wana ugumu wa kunasa ujauzito, hii dawa imeshawasaidia watu wengi, na ni dawa ambayo tumeshaifanyia uchunguzi, watu wametumia kwa wingi na wameweza kupona maradhi yale waliokuwa nayo. Kuna bwana mmoja nilizungumza, yuko Oman, yule bwana yule alikuja kutuona, alikuwa na tatizo kama hilo la kutokunasa ujauzito mke wake. Wakaja tukawafanyia matibabu na alhamdulillah Mwenyezi Mungu akatia wepesi.
Lakini kitu kingine ndugu zangu na waandishi mpo hapa, kama una tatizo, najua tumepitia, mnajishukulia sana sheria mkononi, kujichua.
Naam. Naam.
Kujichua, Hulwa inatibu madhara ya kujichua kwa sababu unashindwa kurudia tendo wala upate ladha ya tendo la ndoa. Kwa hiyo bwana, kama nilivyowaambia, dawa yetu ya Hulwa inapatikana sasa hivi Dar es Salaam na unaipata kwa bei nafuu kabisa, nini gharama za kizalendo, na ni dawa ambayo imethibitishwa na wizara yetu ya afya nchini Tanzania. Kwa maswali labda?